Tumekiona kile kitu ambacho wanakiita thank you kwa BM3. Wamepewa thank you wachezaji wengi kidogo mpaka sasa hivi, lakini thank you ya BM3 imekuwa na maswali mengi sana. BM3 huyu ambaye Yanga alimchukua kwa mambo nyingi, lakini pia hakuwa na msimu mbaya sana katika timu ya wananchi. Inakuwaje amepewa kwa heri katika klabu ya wananchi? Kuna kitu gani ambacho kimemsibu Bernard Morrison?
Bernard Morrison, hatukatae Bernard Morrison ni mchezaji mzuri. Lakini Bernard Morrison ana vituko sana. Yaani yeye uchezaji wake wa mpira anataka acheze anavyotaka yeye. Kwa sababu Bernard Morrison toka yupo Yanga toka mara kwanza alivyoifunga Simba, Bernard Morrison akashaa kuwa akaenda upande wa pili, kafanya, yani alikuwa achezi uwanjani, yani vituko vyake anafanya nje ya uwanja. Yaani sana sana juzi limetokea tukio la kwenda Yanga kukaribishwa Ikulu. Kwanza tunaanza na Algeria. Yanga imeenda kucheza Algeria. Wale waziri wa michezo kutoka huku Tanzania anaongea na balozi wa Algeria ambao ndio yupo, wa balozi wa Tanzania ambao yupo Algeria. Anaongea naye, yule balozi alipewa kama hizi $3. Yeye Bernard Morrison na vituko vyake, yeye kuogopa uongozi ambao ulikuwa, kwa sababu pale kulikuwa na viongozi wa serikali, viongozi wa mpira kila sehemu, yani viongozi wa mpira wa huku Tanzania wote walikuwepo pale. Lakini yeye akanyanyuka kwenda kwa waziri kuchukua dola. Hatukujua kwamba amechukua dola ngapi, ila achukua yeye, sisi tuliona kama amechukua dola kaiweka mfukoni, alafu kaenda kugongeana hivi. Juzi timu imeenda Ikulu, wamealikwa na rais ambaye ndo rais wa nchi. Baada ya pale president wa Yanga akasimama kwanza kuwatambulisha wachezaji waliocheza mashindano hao wenye umri mdogo. Kamtanguliza kuanzia goalkeeper bora ambaye ndo Djigui Diarra, kamsimamisha, kasimama Diarra akapunga mkono. Kaja kumtambulisha mfungaji bora ambaye ndo Fiston Kalala Mayele. Akaja sasa kitendo cha tatu kuja kumtambulisha mchezaji mdogo kuliko wote. Anakuja kumsimamisha Clement Mzize. Lakini yeye anasimama yeye, baada ya Clement Mzize anasimama yeye. Karudia mara pili tunamtambulisha mchezaji Clement Mzize. Bernard Morrison na vituko vyake karudia yeye. Basi baada ya hapo isitoshe president wa Yanga akasema ngoja sasa tufanyeje, tubadilishe. Alisema sasa hizi tunaenda kumtambulisha Toto Tundu ambaye ndo Bernard Morrison. Kitendo cha kuita Toto Tundu kasimama. Wakati pale ndo itakia sasa aonyeshe ule utundu wake, vichekesho vyake. Huwezi kuleta vichekesho kwenye sehemu ambayo ni sehemu ya mkutano. Alafu tena ule mkutano ilikuwa ni heshima. Watu wenye heshima zao, wapo watu walikuwepo, wageni wengi walialikwa. Lakini Bernard Morrison yule jamaa ana vitu. Kwa upande wa Yanga sisi, Bernard Morrison tutamkumbuka kwa vichekesho vyake. Kwa sababu hatukatai mechi za mwisho mwisho alikuja kuziamua. Kama mechi ya sisi tunacheza na Marumo Gallants akaja kutufungia goli la pili dakika za mwisho ya mwisho kabisa. Kaja kufunga. Yaani ukitaka muone Morrison yukoje? Morrison ukimpa mkataba, Morrison ana vituko akienda kwao. Morrison ana sababu nyingi sana. Akienda kwao, ukimpa likizo tu ya kwenda kwao Morrison anaenda vitu vingi. Ukisema labda uripoti wiki ijayo, Morrison atavuta mpaka wiki mbili. Ndio vituko vya Morrison. Morrison mazoezini, Morrison mazoezini mvivu kwenda, utovu wa nidhamu ndio hivyo. Morrison ni mchezaji mzuri lakini ana utovu wa nidhamu. Ndio kitendo ambacho mpaka sasa hivi ndio maana hata Yanga alivyomwandikia thank you Bernard Morrison, Yanga haijashtuka sana kwa sababu tumeshaona, tumeshazoea. Sasa hizo mtu mwenyewe haonyeshi mbwembwe, yani analeta vituko vituko tu. Asingekuwa yani kama wachezaji wengine waliotulia, Morrison asingeweza kuagwa.
Kwa Steve, unataka useme kwamba moja kati ya kitu ambacho kimemfanya Morrison apewe thank you na timu ya wananchi ni kwamba alishindwa kuheshimu rais wa Yanga, lakini pia uongozi uliokuwepo, nazungumzia rais wa nchi pale Ikulu, baada ya kuitwa Toto Tundu kutokusimama.
Cha kwanza Morrison alichopewa thank you, yani mkono wa kwaheri kupewa. Morrison ni kwa ajili ya matendo yake na nidhamu yake. Morrison angekuwa na nidhamu ya mpira asingeweza kuachwa na Yanga kwa sababu kulikuwa, yani inaongelea tu kweli. Kwa mpira wetu wa Tanzania huu kulikuwa hakuna tena winga, yani kulikuwa hakuna winga mzuri kama Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, lakini angetulia na matendo yake ya ajabu ajabu anayoyafanya. Morrison asingeachwa hata na Simba kipindi kile ameenda Simba. Hapo amerudi Yanga sasa hivi alitakiwa Morrison ndo ajifunze, asiache, aache utundu wote ule auache, acheze mpira. Lakini yule jamaa hata akiacha sasa hivi, ndio maana hata Yanga alivyoachwa Morrison jana tunaangalia, hatujashtuka kwa sababu tumeshamzoea. Na sisi tunatamani sana mchezaji ambaye anakuja, angalau hata kama mchezaji atakuwa na utovu wa nidhamu, lakini hayo utovu wa nidhamu akiwa kambini huko watu hawajui.
Lakini juzi juzi tu kama nakumbuka mtangazaji, tunacheza na Dodoma Jiji mechi ya juzi hapa ya ligi kuu. Morrison anafanyiwa hesabu anagoma kutoka. Yaani maana ni kama anamdharau hata kocha wake, mwalimu wake anamdharau. Yaani kasimamisha Clement Mzize, Morrison anatakiwa afanyiwe hesabu. Morrison kagoma mpaka dakika 5. Ndo kagoma Morrison kufanyiwa hesabu. Ni kama pale alionyesha utovu wa nidhamu hadi kwa mwalimu wake. Ndio maana hata mwalimu ambaye anataka kuja aliangalia video alisema naomba mnitumie hizo video za Bernard Morrison. Yaani ina maana hata yani ukiona tu hadi kocha yule kaangalia video zako, yani kocha yule mwenyewe ambaye anataka kuja anakuambia simtaki mchezaji kama wewe, wewe ni mchezaji ambao huwezi tena kaendelea na ile timu. Ndio maana nafasi yako anatamani watu wengine waje waidhibiti. Ndio maana Morrison kaamua kuacha kupewa mkono wa kwaheri ili acheze sehemu nyingine. Lakini nadhani tu na uhakika hapa Tanzania Morrison anaweza kukosa timu. Hata timu hizi ndogo ndogo anaweza akaenda Singida, Azam. Zinaweza zikamchukua Morrison.
Ukiangalia kwa profile ya Bernard Morrison BM3, anaweza kule kukubali kucheza timu ndogo ndogo za Tanzania.
Lazima akubali kwa sababu ndo mazingira ya mpira. Sasa itakuwaje? Kwa sababu Simba na Yanga sasa hivi Morrison hawezi akacheza. Kwa sababu ameonyesha dharau. Hawezi akacheza tena, yaani utovu wake wa nidhamu. Hawezi akacheza tena Morrison kwenye timu ya Simba na Yanga. Na Simba na Yanga nazijua. Hawezi Morrison akaruhusiwa kucheza. Morrison labda aende kucheza labda kwa sababu yeye mpaka sasa hivi alivyokiandika kwenye peji yake kaandika asante sana wa Tanzania, nawashukuru mashabiki wa Yanga, nashukuru mashabiki wa Simba mlinipenda. Lakini sasa hivi narudi nyumbani. Ndo kauli yake ya mwisho aliyoiandika.
Anarudi Ghana.
Anarudi kwao Ghana. Hapo hatujajua ndo anaenda kucheza kwao Ghana au la.
Sasa sema apewe uraia wa Tanzania mradi acheze timu ya taifa ya Tanzania. Hii vipi? Aliomba uraia wa Tanzania.
Morrison angekuwa na nidhamu, angekuwa asingefanya vituko, Morrison angeweza kupewa kwa sababu Morrison ni mchezaji mzuri, lakini yule jamaa ana vituko. Alafu tena isitoshe rais ambaye alimuomba ampe uraia ndio huyo rais aliyemfanyia vituko kwenye mkutano Ikulu. Kwa hawezi hata rais akampa vituko kwamba yule Morrison apewe uraia ili acheze timu ya taifa. Sasa ukimpa uraia Morrison si atawatesa sana hapa Tanzania. Kweli atawasumbua wengi, yani timu ya taifa ya Tanzania.
Timu ya taifa ya Tanzania akiwepo BM3.
Atawatesa sana makocha wa timu ya taifa ya Tanzania akiitwa Bernard Morrison. Atawatesa. Mimi napenda tu kuongea tu kama watatusikia. Nadhani tu Morrison wache tu sasa hivi akapumzika, hata kama anaenda kucheza kwao akacheze kwao. Kama atapata hapa Tanzania acheze timu yoyote Tanzania. Kwa sababu ni mchezaji mzuri, sasa ningemkataa. Ni mchezaji mzuri sana.
Na
Lakini ajirekebishe matendo yake, abadilike, awe na nidhamu.
nyingine wanakuambia Kisinda kama kaonewa hivi katika timu ya Yanga. Alikuwa na kiwango kizuri, angepewa nafasi msimu huu angefanya makubwa zaidi. Tuisila Kisinda. Thank you Tuisila Kisinda, pia watu wanaijadili bwana mwananchi.
Watakaojadili thengo ya Tuisila Kisinda au sio wananchi wenyewe. Kwa sababu kama sisi wananchi, Tuisila Kisinda tuliyemsajili mara kwanza wakati anakuja na Mkoko sio Tuisila Kisinda ambaye tulimrudisha wakati ametoka RS Berkane. Aliyetoka RS Berkane ni Tuisila ambayo ndio tofauti. Yaani hatukutegemea kwamba Tuisila Kisinda angeweza kucheza vile. Angekuwepo Kisinda yule wakati tunamtoa sisi kumpeleka RS Berkane. Kwanza RS Berkane walimuonaje Kisinda kumchukua? Alikuwa anakuja Yanga alikuwa wa moto. Kisinda aliwatesa sana. Alicheza kila sehemu, kila mechi anacheza. Ukiwa na Kisinda ulikuwa unajiamini kwamba leo timu inaweza kupata matokeo. Asipofunga jamaa lazima asababishe penati. Alikuwa na kasi, alikuwa na uwezo wa kumkimbiza beki aanze tu akimbizane naye. Lakini kwa sasa hivi Tuisila Kisinda alivyopewa mkono wa kwaheri, sisi Yanga sisi hatujalalamika sana. Ndio maana alivyopewa watu hawajashtuka. Hata kama Kisinda ataenda kule, atarudisha kiwango chake alichokuwa nacho mwanzo. Kisinda anaweza tena akarudi Tanzania. Maana Yanga ni nyumbani. Ndio maana hata Bernard Morrison mwenyewe amepa thank you jana, lakini wamemwambia hapa ni nyumbani. Siku yoyote unaweza ukaja. Kwa sababu viongozi ni wakarimu wa Yanga. Ndio maana hadi wachezaji wote waliondoka kina Dickson Ambundo, wote wameushukuru uongozi wa Yanga. Wamesema ni familia nzuri ambayo sisi imetulea, tumeonekana huko mbele, lakini na sisi hatuwezi tukaondoka eti kwamba tuwadharau tuseme viongozi sijui walikuwa nini. Hapana, walitupenda. Tunashukuru tunaondoka hapa Yanga tumejifunza vitu vingi ambavyo na sisi tunaenda kuendeleza huko tunakoelekea. Kwa kama huyo Tuisila Kisinda watu wanasema alikuwa mzuri ameonewa, Kisinda hajaonewa. Angekuwa Kisinda yule wa moto ambaye tulimchukua toka AS Vita, ule wa moto wake ule ule mpaka msimu ule ligi inaisha, au kwa sababu Kisinda akumaliza mwaka Yanga. Aliondoka dirisha dogo baada ya usajili tu. Alicheza msimu tu ndani ya dirisha dogo, Kisinda ndo anasemekana wakamuona wakamsajili. Kwa sisi hatuwezi tukambeza sana. Akienda RS Berkane basi ana mkataba bado. Akienda RS Berkane akirudisha kiwango chake, Kisinda mtamuona tena Tanzania akirudi kucheza. Kama sio Yanga atacheza timu yoyote.
Bwana Diarra wanakuambia Diarra safari. Diarra harudi tena katika timu ya wananchi.
Hayo ni maneno ya watu. Diarra hawezi akaondoka Yanga. Diarra hawezi akaondoka Yanga, na Diarra ndo mchezaji pekee ambaye
Kaitoa mpunga mrefu huko na timu moja kutoka Uarabuni.
hapana.
Kama alienda kwenda Uarabuni, hapana. Ofa ya Uarabuni ni moja tu, ambayo ni ofa ya mchezaji mmoja striker hatari wa Afrika, ambaye ndio Fiston Kalala Mayele. Huyo ndio amepewa ofa ya bilioni 2.8 kwenda huko Saudi Arabia, ofa ya Saudi Arabia. Ila kwa wachezaji wengine wa Yanga, kuna mchezaji mwingine wa Yanga aliyepewa ofa kwenda nje.
Juma Shabani safari tayari.
Juma Shabani bado yupo Yanga, ana mkataba.
Wananchi wanakuambia kawa mzito sasa hivi waende tu.
Ana mkataba bado, si yule tunapenda, ni mchezaji wetu. Hatuwezi tukamwacha. Hata kocha mwenyewe anayekuja ndiye anataka wachezaji hao wabaki au wengine wanaondoka. Ndio maana mpaka sasa hivi pale Yanga, hujasikia Yanga ingeamua kuacha wachezaji, Yanga ina historia ya kuacha wachezaji wote kambakisha mchezaji mmoja. Ndio maana mpaka sasa hivi jana tu Mayele nakwambia hawezi kaondoka Yanga kwa sababu jana penyewe kapewa tuzo ya mchezaji bora kwenye kikosi chetu, kapewa tuzo ya heshima.
Mayele.
Mayele, Fiston Kalala Mayele kashikilia tuzo yake, hata ukiingia mtandaoni ungeona picha zake. Kashikilia tuzo ya heshima Fiston Kalala Mayele makao makuu pale jana. Sasa ndio maana kwambia hakuna mchezaji ambaye mpaka sasa hivi anaweza akatoka Yanga akaenda sehemu nyingine akacheze. Labda huyo mchezaji akiwa amemaliza mkataba, kama hataki kuongeza mkataba ndo anaweza akaondoka. Mpaka sasa hivi mtangazaji, unajua Nabi tangia alivyoondoka Yanga alikuwa wiki moja imeshapita. Lakini Nabi safari yake jana ndo ameondoka. Juzi kwa mkia jana. Nabi ndo ameondoka. Unajua mpaka sasa hivi alikuwepo Dar es Salaam na alikuwa anakaa kwenye nyumba ambayo Yanga walimwekea, walimpangia. Unajua kama upendo gani Nabi walionyeshwa kwa viongozi wa Yanga. Ndio maana mpaka sasa hivi naye anasema naondoka Yanga, lakini moyo wangu bado upo Yanga. Umeona? Bado moyo wangu bado upo Yanga. Na Yanga nitaipenda, na yule kwenye kilele cha mwananchi kuna asilimia kubwa akawepo. Sisi tunasubiria nafasi moja tu. Akitangazwa kocha mkuu tukimjua kocha wetu ni nani. Kwa sababu mpaka sasa hivi majina yapo mawili. Kuna Florent Ibenge na kocha kutoka ASEC Mimosas. Hao ndio majina ambayo mpaka sasa hivi yapo yanaongelewa sana. Lakini bado hatujajua atakuwa nani ambao atakuwa kocha ambaye sisi atatufaa kuifundisha Yanga. Kwa sababu mpaka sasa hivi bado tutaendelea kuongea, tuna ndoto yetu ya kuchukua kombe moja barani Afrika msimu ujao. Leo hii watu wanashangilia. Mimi nawasisitiza wateme wachezaji ila wasajili wachezaji. Wasiteme wachezaji hapo wakasema sijui wataanza kukimbizana na Yanga. Wajipange kwa sababu Yanga ya msimu ujao itakuwa ya moto. Yaani kwa asilimia kubwa Lilepo kama jana tu ndo taarifa zake zimeonekana kwamba amevunja mkataba. Jana hiyo ndo zimeonekana taarifa za kuvunja mkataba huyo Makabi Lilepo. Kwa mpaka sasa hivi watu wajipange wasajili kwa msimu ujao kwamba Yanga sijui itayumbisha. Ndio maana yani taarifa zote hizo wanaizungumzia Yanga, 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 Yanga. Yanga sasa hivi imefanya vizuri, lazima izungumziwe Afrika.
Bwana Steve, shukrani ndugu yangu.
Haya, asante sana, nashukuru na nyie pia.
Asante.
Haya, nawatakia kazi njema.